Kama mwanamke anataka kubeba mabegi yake aondoke. Eh? Sasa unamzuia wa nini?
Mimi nikwambiaje ndugu yangu? Eh? Hayo mambo hebu yaishe, yawe tumeshamaliza.
Ah, wewe yaani umekuja umebadilikia hapa. Kama anabeba mabegi yake mwache aondoke.
Wewe ndugu yangu vipi? Hebu tubadilishe mada tuongee mambo ya kazi hapa.
Ah, jamani, wanaume yaani ushabadili mada. Haya bwana.
Ndugu yangu, wewe sasa unakuja kula hapa.
Sawa sawa, haina shida.
Ngoja nikuletee chakula tule tumalize twende.
Ah ah.
Masuala hayo tunazungumza nje ya nyumbani.
Sawa sawa, haina shida. Eh, andaa hicho chakula. Ah! Kajipanga kabisa kufika mpaka shabadilika. Ah! I say.
Nilienga moyo wangu kwa jina lako tu, lakini ulipita kama mvua ya ghafla.
Hivi shoga yangu, hivi hapa magenge mazuri mazuri ambayo yanauza vitu bei rahisi wapi?
Ah, wewe ulienda kule nyuma eh? Wewe naye ulifeli. Yaani leo ungeniambia mapema, ningekupeleka huku chini kuna magenge yanauza vitu bei poa. Kwanza kuna mama mmoja huyo, hadi anakopesha rafiki yangu.
Shoga yangu nimeenda hilo genge la huko nyuma. Hey, wanauza vitu bei au kwa sababu ipo peke yake?
Alafu mama huyo anajisikiaga sikiaga hivi yani. Kwanza hajakuletea nyodo.
Yake.
Maana yule mama anajisikia.
Usiniambie.
Anajisikia. Ah, hapana, mimi siendagi huko mwenzangu. Mimi naendaga huko karibu tunapochotea maji. Eh.
Ila sasa mi kuna kitu kimoja nataka nikuulize hapa.
Eh. Eh.
Hivi hapa stendi ya magari ambayo yanaenda mjini inapatikana wapi?
Unaulizia stendi, mimi mwenzio huu mtaa ndo nimezaliwa sasa.
We.
Na ujua tu zaidi, yani naujua vizuri huu. Uniambii kitu. Nikwambiaje siku ukiwa na nakupeleka kuna sehemu moja hivi tunasimamaga sijui magari ya Dar es Salaam, Arusha, sijui wapi huko sehemu za huko mbalimbali huko town town.
Eh. Eh.
Ai, ndio yanapopita tunasubiria hapo hapo sisi.
Usiniambie. Kwa hiyo utanipeleka shoga yangu.
Nitakupeleka hata usijali.
Hey! Yaani hapa ndo umenikosha shoga yangu.
Wewe usijali.
Si unajua tena yani mimi mgeni atakiwa ni yani sehemu kama hizo nizi nini nizi.
Yeah.
Mangu karibu.
Asante. Wewe binti uliwaambiaje? Eh? Nikwambia wewe binti wewe. Sitaki mazoea kabisa na mke wangu. Sawa? Eh? Hebu toka.
Mangu, kwani shida nini? Mbona unamfokea binti wa watu jamani?
Shida nini? Sitaki mazoea na watu wajinga wajinga hapa. Eh?
Mume wangu, kwani kuna shida gani? Mbona unamgombeza binti wa watu?
Shida ni hawa majirani majirani wanafanya mtu wanakuja kupiga piga stori za nini hapo kwangu?
Sasa kwani jirani kuja kupiga hapa sio jamani ni shida? Mimi ina maana siku zote nitashinda mwenyewe hapa.
Sitaki. Nakwambia sitaki mazoea ya kijinga. Kuna watu wa kuambia waambia.
Ah, bwana unakosea. Yaani wewe naye umezidi. Wewe unajijua mambo yako unayoyafanya. Wewe kwa unakataa watu wakija hapa kupiga stori na mimi wataniambia mambo yako. Una lolote? Yaani wewe ngoja tu. Yaani wewe nakuvutia siku, wewe nitakutoroka hapa wewe utoamini.
Uliniacha na makovu kwenye kifua changu, na kila nikipumua ninakumbuka bado uliposema stay, moyo wangu uliamini. Sasa niko hapa nikibeba maumivu. DHURUMA ya penzi, DHURUMA ya penzi.
Dada, dada.
Vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa.
Sasa hizi mzima kabisa. Bila shaka wewe ni mchumba wa Mnazi.
Ndo mimi.
Ah. Yaani kiukweli kwamba details zako nimezipata. Na baada ya kupata details zako nimeona sio mbaya nikutafute nikwambie. Ah, afu nasikia unaishi na rafiki yetu yule John.
Ndiyo.
Sikia nikwambie kitu kimoja, shemeji. Yaani John ni mtu mbaya sana. Na haikupaswa kabisa kukaa na John. John sio rafiki mzuri. Ila kingine ni ugeni, nahisi labda utakuwa hujajua kwamba John sio mtu mzuri. Alafu kingine kuhusu swala la Mnazi, Mnazi kweli kabaka. Na kilichomponza ni utajiri. Alidanganywa na mganga. Ushaelewa shemeji? Ah, basi sikia. Nisikufanye ukazidi kuwa na mawazo. Ila kitu ambacho nahitaji kwako wewe kwamba nahitaji nafasi fulani hivi hata siku moja nikutoe, sikupeleke sehemu ili akili yako ikae sawa kidogo. Yaani kama hutojali.
Sawa shemeji, nimekuelewa, lakini saizi nina mawazo sana. Naomba nipe kama siku 2 hivi.
Ah, basi haina shida. Ila itakuwa vizuri sana kama ukanikubalia hilo swala.
Sawa shemeji.
Haya, poa.
Umeshaua. Unajua.
Mimi nakukubali wewe.
Mimi mzima.
Hata mimi yani mtu mjanja ni wewe kutoka mimi wewe.
Yaani mtu mdogo asubuhi.
Safi kabisa.
Kudadeki.
Umemaliza
Kabisa. Ah, hiyo sawa. Mbona tena mambo mengine tena malizika tu.
Uliniacha na makovu kwenye kifua changu, na kila nikipumua ninakumbuka bado.
Shoga yangu. Hamna shida mgeni wala nini. Nimekuja mara moja tu hapa shoga yangu. Mimi niko napita pita tu hapa. Shoga yangu ni mwana wako kupele. Yupo. Ah.
Mume wangu hapa hata hayupo. Katoka tangu asubuhi. Anarudi jioni.
Shoga yangu mume wako. Hey, tangu tunakuwa tunamjua. Hey, baba yule anapenda mademu hatari. Wanawake anawapenda balaa yule baba.
We.
Hey, yeah, shoga yangu.
Haya sawa, tuachane na yote shoga yangu. Hivi wewe unaonekana una ni nani sana wa mtaa huu eh? Ni mwenyeji sana eh?
Bontown eh.
Unaonekana mzee unamjua sana eh? Sasa mimi nataka uniambie kitu kimoja shoga yangu. Hivi hapa ni nyumbani kwake au amepanga?
Hey, eti Konje awe na nyumba sio kweli. Hapa shoga yangu kapanga. Hii nyumba ni ya baba mfulani anakaa pale chini. Kwa kina Konje ni huku shoga yangu.
Wewe.
Hana lolote kapanga.
Basi haina shida shoga yangu. Yaani nilivyokuona nimekupenda vipi shoga yangu. Kwanza umechangamka. Napenda vibe vipi? Napenda umbea shoga yangu. Yaani kwanza mimi na wewe ndio tutaivana. Upo shoga yangu. Kwa hiyo yani huko unapozunguka huko mtaani, ukipata umbea shoga yangu njoo uniambie. Ukipata story shoga yangu njoo uniambie. Tupige story, mimi mwenyewe mtu wa story kama wewe shoga yangu. Kwanza nimekupenda shoga yangu, umechangamka vipi?
Shoga yangu, habari za umbea wowote ule wa mtaa huu, niambie mimi Bontown, nitakwambia kila kitu shoga yangu.
Wacha wewe.
Wewe kuwa na mimi sambamba, mimi ndo kila kitu shoga yangu.
Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, nimebaki nikipenda na nikipotea pole pole.
Sasa shoga yangu, mimi naondoka zangu hivi. Kusanya umbea na mwingine nikuletee, mwingine niusambaze mtaani shoga yangu. Upo? Hey.
Wewe tena na umbea.
Hey.
Hapana, sikuwezi.
Hey, shoga yangu, ndio hivyo, umbea ndo unaleta mjini, nitafanyaje mimi shoga yangu?
Haya bwana, poa. Na mimi ngoja nimwahi kivuruge wangu kwa sijui atakuwa amerudi sijui bado.
Wewe umesema narudi jioni wewe. Si bado muda.
Wanaeleweka basi hao, unaweza ukasema anarudi jioni kumbe mwenzako asharudi.
Unaonaje lakini nilipokutembeza leo na jana unaonaje?
Acha tu rafiki yangu, yani leo umejua kunitembeza. Leo umejua kunitembeza. Maana hapa nimechoka vipi?
Pole shoga yangu, mimi ndio hivyo. Naelekea zangu hivyo. Niende nikakusanya umbea, niwawahi madanga madanga yangu shoga yangu, au kamwahi mumeo.
Hey!
Hey!
Mbona madanga?
Hey! Hey! Haya bwana, nilikuwa zangu single.
Wewe tena na umbea, nakujua tu hapo. Yaani upo hapa lakini akili yako ipo huko mtaani kwenda kufuata umbea.
Yaani haya shoga yangu basi.
Haya bwana. Haya poa.
Bye poa.
Tutaonana.
Nilienga moyo wangu kwa jina lako tu, lakini ulipita kama mvua ya ghafla. Uliniacha na makovu kwenye kifua changu, na kila nikipumua ninakumbuka bado uliposema stay, moyo wangu uliamini. Sasa niko hapa nikibeba maumivu. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, Macho yako kama ahadi safi, lakini nyuma ya maneno kulikuwa na baridi. Sasa picha zako ziko ukutani kwangu, na kila nikizitazama ninavunjika upya. Uliposema stay, moyo wangu uliamini. Sasa niko hapa nikibeba maumivu. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, nimebaki nikipenda na nikipotea pole pole. Oh, ah, ah.
Vipi, unaonaje? Tupige picha vibaya.
Ningeweza kusahau kama usingekuja kwenye ndoto zangu kila usiku, lakini jina lako linaishi moyoni kama kidonda kizuri kisichopona kamwe.
Nisamehe kakaangu, nimepitiwa.
Dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma
Kuna tatizo? Mimi nipo kwa ajili yako, wewe sema kama kuna tatizo.
Hamna tatizo.
ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, nimebaki nikipenda na nikipotea pole
Uko sawa kweli? Mbona kama naona kama na sweti sweti?
Sina shida.
pole. Nilienga moyo wangu kwa jina lako tu, lakini ulipita kama mvua ya ghafla, uliniacha na makovu kwenye kifua changu, na kila
Vipi, kuna shida?